Currently ndo hizi shughuli zina run, naongelea mziki, naongelea podcast, si record kwa hao, si record hao, si lazima ukuwe nazo lakini warasta fao. Hakuna kulalisha raundi, brick by brick, affordable housing, nitaenda Lavington nikihama South B, na kabla niendelee uko nje au in juu.
Missy ordinary fella.
Ameni.
$1 million.
Rada majamaa,
Wagon.
Wagwan rada safi ji.
rada safi.
Yeah man.
Bana just.
Tuko na mgeni leo bana.
Hapo.
Tuko na mgeni kati yetu ama ni kando yetu. Your Highness, nakuaje man?
Uza uza. Wafiti. Tumechill, tumetuliz manze.
Bana, karibu sana.
Ah, ndo mimi finally niko hapa. Najua wameniita na kwamba busy. Najua chapana nitafuta lakini nimepatikana.
Bana.
Haiko ikuwe drama.
Kama venye mtu ulizwa kwa interview, tell us more about yourself.
Tupe portfolio.
Tupe portfolio bana nini.
Portfolio. Kwa majina ni Yohanes King Joe, sio yote mnajua. Kuna wale wananijua Mufasa.
Kingdom iko wapi?
Ndio niko Kuvuki Land.
Kuvuki Land kwa Mr.
Kingdom ni Kuvuki Land.
Boss.
Kingdom ni Kuvuki Land.
Sawa.
Ya huko hivyo. Yeah man.
Uko fiti?
Sasa mimi niko fiti. Big up, big up, asante kuniita hapa hivi. Yes, tubonge tu.
Bana, hii ni HAO Podcast, Humor, Art and Opinion. Kila kitu tunasema hapa ni humor na ni opinions. Hakuna artifacts zinasemwa hapa, just in case mtu anataka kutusue. Hizi vitu tunasema zote si za ukweli. Msee si king. Hizo ndio vitu.
Msikujie crown yangu.
Ushasikia hadi ako na kingdom yake bana. Kuna watu ameshaambia, hey, rada leo naenda kuwa represent. Natoka underground.
Okay. Kuvuki Land imekutuma nini?
Wamenituma, wameniambia tu salamu. Kama niwagotee.
Wamesema tusalimie. Hamjakaa mna maova manini mamandizi.
Ni salamu kwanza, alafu hizo zingine kulingana venye kunaenda zinatoka.
Wow. Eh.
Sawa, najua wewe ni msanii, wewe ni producer.
Yeah man.
Muziki mnakupeleka aje?
Mziki saa hii haina do but inanipea hope. Yeah man.
Hope ndio saa zingine tunataka.
I need your hope. Najua Madhe aliniambia persevere in order to elevate me in my career.
Huh?
Any lyrical session yani itakuwa sawa.
Wa, leo ni malines tu. Wa.
Saa ndio hiyo tu. Tuna keep pushing manze. Siku rahisi. Na wasanii wengi hakuna mwenye amepitia tika rahisi tu ni rainbows and sunshine, hapana.
Anak.
Bana.
Ni grind.
Grind.
Na tulikuwa tunaulizana hapa siku ingine, muziki ya Kenya wewe unaiona kama kushinda Grammy ni 100. Si tuko wapi? 0 to 100.
Wa, tuko far. Tuko far.
Iweke kwa namba.
Wa, yeah. Tuko far lakini si far sana, lakini siwezi taka kuipea namba. Kuipea namba hiyo ni kujilimit.
Kuipea namba ni kujilimit. Pia kusema Grammy ni kujilimit pia.
Kuna kitu ingine kubwa kuliko.
Kuna kitu ingine kuzindio, labda unajua kuna Kuvuki Land mnakuanga na ma awards zenyu, ma music awards nini.
Huko hivyo.
Kama King ni producer una expect nini?
Mimi ndo producer, lakini kuna supreme leader.
Supreme Leader nini?
Kuna Kaimeni.
Kuna Khamenei wa huko sasa.
Iko. Wa.
Wa. Sasa Edi, kama wewe ni producer Edi.
Supreme Leader yeye sasa ndio nani?
Sasa ni engineer, sound engineer.
Ama ule aitwa nani ule? Nakumbuka Tupac, Suge Knight, yeye ndio Suge Knight sasa.
Huyo ndo Suge Knight bas. Anashikanisha hizi madots hivi. Okay.
Na nini na hiyo Grammy nani unaona ndio ni kama atashinda hivi karibuni?
Hivi karibuni mi naona Scott Kaswafi anaweza iwai.
Gatheru.
Ah, walai.
Gatheru, mzee ni mzee.
Sawa.
Wa. Ajua mangoma mingi tumefanya mzee anatuosha aje.
Ah,
Anaziua bana.
acha mambo bana.
Hadi yeye nilimuuliza akasema yeye ndio naona atashinda.
We, ai mzee. Wa.
Ni mbaya.
Yule atashinda.
Ni kubaya. Kubaya.
Si eti nini.
By the way, bado kuna show tarehe 16 April, tusisahau hiyo bado. Gatheru live.
Bana.
Gatheru live na take, yeah.
Mshere hivi.
Itakuwa mbaya.
Kabisa. Tuta represent acheza kaa sisi.
Na kuvuki land.
Makuvuki la tutakaa na mbogi yote.
Kuvuki land yote itakamu.
Takamu eh.
Hello.
Tukinini tuongeleleni hizi maua zinaendelea. Producer anasema tu avoid.
Yeah. Nilikuwa nimeona hiyo stuff. Amesema tu avoid tu hiyo shit. Juu anasema tuna spread some news rumors.
Rumors.
Ni rumors.
Kama iko verified kwa hizo channels inakuwa thumbs.
Na sasa hatuwezi ongelelea Kenya hao wamepost kwa page yao ama pia hiyo ni rumors pia.
Kama ametulimit.
Tulimit mbaya sana. Na tuko kwao tunaishi tu na loss zao.
Uliona Kanini alitolewa mahari?
Nani? Huo ni chizi mwenye alitoa.
Wala si ufala.
Wow.
Woja walienda hadi ruracio nini?
Bana.
Na nani huyo ni msiamjui ama au
Kwani walienda chini ya maji? Mbona hizi hatujaona hadi msee hamjui?
Niko serious, si ati ni kitu ati yenye haiko, kitu yenye iko.
Walienda chini ya maji?
Si chini ya maji. Hizo picha ni vile tu hazijatokea lakini ziko karibu kutokea.
Wewe kwani kuna mahali wewe unatoa hizi ripoti kwenye si hatujui?
Kuna insider.
Si ni mimi nakushow. Niamini. Alitolewa mahari.
Lakini si ufala wa hao madems pia obvious wataiolewa.
Huo leo na good church boy.
Very nice. Kwanza umeisema vizuri.
Yeah, good God fearing man.
Hadi a good God fearing man.
Huo ndo ataoa.
Siskuti alisema tukue forgiving. Christians wanafaa kuwe forgiving.
Tunakuwa forgiving. Si ati nini, hata ukiangalia kuna maplace.
Kuna past ingine kuforgive bana.
Hapana.
Dada safi.
Bible kuna mahali inaongeleleaga umalaya na hii nini yote. Hakuna mahali ishaisema ati hawa watu watolewe sijui nini.
Yesu si alimsameheanga.
Yeah.
Yesu si alisamehe ule Jezebel.
Bas.
Hadi ni Hosea ama ni Amos aliambiwa aoe nini?
Ndio, Milayas.
Ashao.
Hadi Milaya.
Milayas.
Prophet aliambiwa wewe jikill na huyu.
Bana.
Kila huyu. Ati
Wow.
Na kati.
past yake sahau.
Lakini huyu mwenye wa Kanini huyu naye experience naye hapo amegwira.
Bana.
Pale kwa kitanda itaikuwa boring.
Pale anaekelewa man. Wow.
Lakini Kanini si ati ni mgonjwa ama nini, si ndio?
Skills za Navy Army.
Skills hapo naye, skills ni za Navy yangu.
Skills wako nazo.
Wow. Wewe ni ukweli, acha kunipima.
Si ufala, ni kitu yenye iko.
Hebu tuta verify after walai.
Nisha verify.
Si verify sahi tu, tunaweza verify sahi wewe. Hataki tuseme vitu hakuna.
Si tusha verify bana.
Wah.
Hizi ukisikia story kwa Malcolm, unajua tu hii kitu isha,
Kama ni Malcolm naye, machaji na manyonyo naye.
hiyo ni si ni ukweli, ishakuwa. Ishakuwa.
Wakishasema yenyewe imekuwa.
Wah.
Ishakuwa.
Na huyu msee ako ni hizi news zote hata yeye hutoa wapi na ako na huko man.
Mimi hata mimi hushangaa.
Msee hata yuko kwa ground lakini news ako nayo yote.
Bana.
Msee anakupea news ya kwenye huko na wewe huko hujui.
Bana. Ashakupea story ya Githu na yuko Githu.
Haiko
Bana. Kwa hivyo Kanini ashatoka soko.
Ashatoka bana, sijui kama mashabiki wake atafanya nini.
Na venye mademu wameng'ang'ana waende church na watoki soko sasa. Mbogi yenye mafans wake jo. Only fans.
Gori.
Inabidi wametii.
Fans sasa hawatakuwa wakipata performance live live. Aya. Na venye mademu wamejituma huku wanang'ang'ana nini virgin at 25.
Lakini sahii ni ngumu hii day and age. Labda ukuwe ni waria, hata pia ni ngumu.
Kufanya
Hadi waria wana nini?
Sikuwa virgin at 25.
Wow, hiyo ni unheard of, bro.
Acha hizo. Na yani virgin at 27.
Ai. Guy.
Yani
Unakubali.
sasa ni yeye alisema, mimi sasa unataka nipingane na yeye.
Yeah, yale.
Si akisema mimi siwezi, siendi anajijua.
Yeye ndo anajijua.
Si hata Khaligraph alisema pia alikuwa virgin at 22.
We, uongo. Kwanza hizi watu, kwanza watu wanatoka huku ma western na nini. Yeah, whatever.
Sasa venye tusema ati Messi ameretire, it's a sad day for the football community. Sasa ya kanini ameretire ni sad day for the sexual community ama itaitwa aje?
Unajua kuna kuanga by the way na awards za nini?
Za
Si
Hizo ngono.
ni za ngono.
Eh, ziukua.
sikunazo awards, yani ni Grammys,
Guy, chini ya maji.
Kwenye nyimbo wako na magrammy Oscars.
si Grammys, Oscar.
Eh.
Kuna mwenye acha ujinga, kuna
Kuna ule sasa ni mzii.
Aiya.
500 and over maweza zake ni gani?
Na si ufala, ni ile serious, yani inakuwa kuna red carpet nini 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 nini, ma interview na hiyo nini inajaa.
Ma interview nini? Hii ni industry on its own.
Ni industry yani hiyo on its own.
Na kiscreen kinaonyeshwa hapo nyuma venye yenyewe huu ni mnoma.
Ae, bevenye bana kama Kendrick ameshinda Grammy.
Eh.
You know like us, kivideo
Hii
Ndio kividaki kama
kinachezwa hapa nyuma.
ndo ilifanya anominatiwe.
same same. Ati unasikia tu kuna stick walipatiana hapa.
Ai, yani kuna different world huko nje kuliko kenye si tunajua.
Sijui cucumber inches sijui 8. Hii ndio imempea Oscar.
Ndio imempea Oscar, alimeza yote. God damn. God damn.
God damn it.
Wa big up, big up, big up your ninja.
Sawa.
Hapo ninja.
Amegoera gem. Hapa juu umeangukia.
Hiyo si jela.
Hiyo si gem.
Ai, we.
Unaweza expect ati mwenye anashinda, eh?
Unajua, according to statistics, genetics, yani msee wote body mwenye uko na body count yake, sawa, either alikuachia DNA, sawa, ama ulimwachia DNA. So DNA hizo zote ziko nini kwa mwili, so zinaweza fanya nini kwa the next, kwa mtoi wako.
Kwa kanene.
Mtoi mwenye unapata ako na character zingine, unashangaa huyu si mimi, unaona, kumbe ni
Ni zile ma DNA zaliachiwa huko.
Ni cucumber.
Ai, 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 ai.
acha.
Mtu ni wa green sana. Huyu mtu ina.
Hapana, amekaa half huyu.
Zacha DNA ya mtu kwa nini? So
Na
topic imewabamba.
na mimea na binadamu, mimea na binadamu wazingiani.
Sawa DNA.
Mm-mm. Ajua saa zingine hatukuangi nini.
Nini?
Unajua blood group yako?
Bana usikii sijui.
Mi ni ile yenye naweza patiana damu kila mtu, sijui inaitwa aje, but
O negative.
Oh.
Ama ni O positive.
mimi naweza patiana tu. Lakini sasa juu nimechora matata, kuna mwenye anaweza chukua yangu.
Ah, sasa uliharibu nini?
Labda watoto wangu sasa.
Hata watu hii hizi saidia.
Niliambia mtoi wangu unaweza mpea. Lakini sasa msee mwingine zi.
We bana we sasa umechoma man.
Bana.
Kila mtu na damu yake wewe.
Umechoma man.
Kuna time niliendaga kupeana, nilikuwa nimejitolea. Wakaona touch.
Tumia jina ingine.
Si ni damu.
Sio, nilikuwa nataka kupeana.
Umeenda kupeana damu.
Kama naenda kupeana damu. Nikaambiwa zi. Vile nilikuwa nimengojea mafruits za bure hapo man.
Inakuanga mkate na soda.
Bana inakuwa mkate na soda man.
We na maplums na manini huko hivyo ziko huko.
Hiyo ni usi gani?
Hiyo ni level 5 pale Thika.
Wa? Si mtaili.
Lakini kwani ulikuwa mbaya aje? Fruits
Mimi nimeona zile pale.
uliamua kutrade damu na fruits.
Mimi na trade. Ni lazima mnipe hizo fruits.
Na mimi tayari nishajitolea. Hata sikuwa nimeenda huko ati nipeane damu.
Ulikuwa umeenda kula matunda.
Ulikuwa umeenda fruits.
Hapana. Ilikuwa shughuli ingine, alafu nikaona wanauliza msee anaweza donate.
Uko na matunda.
Ona yenyewe leo na feel fit, acha ni donate tu. Na matunda ndo zile.
Ulikuwa mangoi.
Obviously. Nimechoma, nimenyanya, naona zile ni shuksha zile zinadai.
Mi I guess ile time yenye nilienda nilikuanga high school. Lakini sikufanya nini, sikuweza kudonate juu ya weight.
Ulikuwa hata kidogo wakuambie chukua hii.
Ulikuwa umekonda sana ama?
Nilikuwa nimefika 55.
Wanakwambia we hapana we.
Wewe hapana.
Kidogo hata wakuambie hebu ingia tukuongezee yenye ilikuwa.
Bana, lakini hata niliona hiyo kitu ilinisave bana. Saa hizo kuna msee mwenye alikuwa mbele yangu, ameenda ametolewa damu. Unajua ulikuwa unajaza bag. Boys alizima.
Watu uzima.
Ndio lazima sio tu.
Hadi wewe ukiwa mangoi ungezima.
Sasa kuwa na
Hivyo bado hukupeana.
Lakini si
Kiukuwa ngori.
Huko nguru.
unaulizangwa, kuna pepa yenye unapeangwa ujibu.
Unauliza mko ngoi.
Unaulizwa kama ushai uko na STD, kama uko na tattoo, kama uko na umedungwa any injection for the last 6 months. Zote ziulizwa. Sasa ukiamua kudanganya,
Ulikuwa ushapasi hiyo.
Na kwani
nani mimi?
Ulikuwa ushapasi hiyo questionnaire.
Sasa hizo si nilikuwa kidato,
sio kwanza kaa hiyo STD ukadanganya walai. Tu hata pime hiyo damu before ape mtu.
Sasa hiyo sitapimwa, lakini sasa itakuwa into waste, ni wewe tu utakuwa
Ukiwa na STD kwani itajulikana? Kwa damu?
sitajulika.
Si ndio zinajulikana kwa damu.
Body huacha history. Hakuna kitu hiyo ongea fiti kama mwili.
Kama damu basi.
Kwanza test ya damu sasa ndio inakuanga ile yenyewe sasa.
Test ya damu ulijulia wapi?
Umetest hadi damu bana.
Damu ndio inapimwa kila kitu sasa.
Damu za hadi za goja umetest hadi damu various hadi design unajua
Umetest damu wapi? Jeffrey Dahmer.
Si test.
ai iko na STD, ai haina.
Nimesema test, si test wewe acha
Oh,
Oh,
ujinga.
test.
nimesema hadi test ya damu.
Hapana test ya damu.
Karibu tufikirie Jeffrey Dahmer ako hapa.
Damu ako hapa hivi.
Kuvukila, ndio unajua kuvukila ndio sacrifice watu.
Bana.
Kaa kunyeshi msee, tuna sacrifice mademu anakaa pamoja. Ananyesha.
Hivyo wenye umetaja madem, niliona ati kuna dem alipelekwa na madhake kutoka Kitui UON asome nini, ati madhake baadaye amemkamia sijui after miaka ngapi amepata bwana mtu huyu ashachizi nini.
Bana.
God damn, hiyo sijaona bado.
Umeona hiyo story?
Hiyo miaka yote hajairudi home.
Ikaja irudi sasa watu wanaekelea depression. Yaani ngori hapa ni depression yani.
Alikuwa wapi? Shule gani? Iko Thika?
UON, Nairobi.
Yo, niko jiji.
Juja.
Jiji.
Jiji Nairobi. Ati yo sijui ati kumbe ati sijui ni loneliness.
Hiyo mawola ngala.
Sijui ni depression.
Wajua hii kitu hadi wasee hupigwa kitu. Unaona msee tuseme ametoka na huko interior, alafu anakaa anadampiwa tu Nairobi pa we soma. Huko si same na huko interior mjini. Life ni fast. Alafu bado unajua uko na expectation kubwa, unakuta kijiji mzima ndio wewe ndio umeenda Nairobi kusoma.
Hizo ndio vitu ati wanasema zilichangia ati hutaki kuangusha pero.
Hutaki kuangusha kule.
Bado kupatana na Sharp Boys.
Upatane na Sharp Boys tena
Sharp Boys bana, alama bad friends bana wanakuonyesha nini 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 nini.
Unakuta huyo huko Kitui alikam na A yake akaingia uni, lakini
Vitu mpya mpya bana.
bana.
amepatana na wale walipata C.
Ama hata bado wenye walipata A lakini sasa vitu zenye
Wako na maof. Anambe.
unajua kila kitu yenye unatumia kuna msee mwenye ako na high resistance kwake. Unaona? Unaweza kuwa unatumia mawola ngala lakini kuna msee mwenye akipiga hiyo asikii anything.
Asikia anything.
Lakini kuna msee mwingine resistance yake iko chini. Akipiga, naongea kama daktari saa hizi.
Tuambie, tuambie.
Tupe statistics.
Resistance yake iko chini. So akipiga nini zake ni different. Ndio maana unasikianga kila msee anakuanga na nini yake different kuhusu a certain type of nini.
Julu unacheki, sema mnaweza kuwa session hivi mna ban. Weza yako ya tayari zisha uko fiti.
It is shambo.
Alafu unacheki Mori amesema, kingine unamwangalia hivi. Yaani
Hivyo bana, acha ni
Bana, lakini sasa si huyu ni dem. Hatu expect ati alikuwa anaingia kwa madhe nini.
Ati kwani
Sasa huyo wewe madem pia sasa ni wabaya. Madem sasa wamekuwa wabaya.
Kitui.
ati
Kitui unaweza kuwa ati imekuinfluence. Unajua tuseme ukatoka Thika.
unajua mapedi wa ushago wewe kweli?
Ukuje na wewe already ulikuwa una setting ngoi Thika. Sasa ukikuja Nairobi, yani hiyo trend lazima utaendeleza tu. Lakini huyu dem ametoka
Nataka kusema kitu hii
Huko
Kitui.
hakuna nini.
ziko
Kitui ni ngumu pata dem anakula ngoi.
Lakini si kuna wao.
ni ngumu. But huwezi kosa.
Awe kunao.
Huwezi kosa.
Labda mjamo.
Hakuna.
Juu pia kuna wale wanatoka jiji wanaenda mashule na huko, unaona? Sao pia wanapeleka culture yenye wamezoea huko, akifika huko wanataka kujua pedi wa huko ni nani.
Na pedi wa Moshadha ni ngori.
Rada. Anakuanga ngori hapo. Ngori.
Lakini sasa mna dealing aje na depression Kuvukiland?
Sa depression. Depression si disease.
Hakuna yeye. Yeye imefika huko.
Huko bado AI haijakam. Supreme Leader anacheza kaa yeye.
Kadheli walisema yeye auingia AI. Kimhit nini?
CL.
Anaenda Grok. Grok inampea words of affirmation kidogo, ana heal.
Anajua ni aje. Wa, ni ngori.
Iye
Kwenye AI imefika.
AI bado haijafika, lakini tunaomba ikama as soon as possible. Tuna need this stuff. Hii stuff inakam kusaidia.
bana itawasaidia. Juu unajua hii area yetu hii ingine tunakuanga tu tumekubaliwa 2 minutes of sadness. After hapo back to
Back to normal.
Head high.
bana ni
Head high.
Bas, kuna place nilikuwa nimeona, sijui ni Netherlands ama ni wapi, wameweka prime minister wa finance ni AI.
kugrind.
Sijui finance ama shirika hii. Umepata kitu kaa hiyo online?
Sijaona.
Kwanza fact ingine kali ya Netherlands before tuendelee. Unasikia wameanza kufunga maprison. Crime rate ziko chini.
Iko chini.
Na huko Ngwai imekubalishwa.
Ngo imekubalishwa.
Sasa Kenya, what the hell man?
Wale unaenda cafe hivyo, unatulia, unaoda kimoja kizuri na kakahawa hapo.
Una seti, una medi.
Na medi.
Na prison zinafungwa zingine.
Hakuna crime rate.
Bana,
Huko hakuna job.
Iko chini.
kuna crime na mtaa. Hizi kitu tulikuwa tumeongelea tena.
Na mtaa tunaambiwa ati sijui nini.
Na mtaa.
Si ati mtaa kuna job pia.
Mtaa ukisikia tu huyo ni wa fagi, ati ukisikia huyu ni wa bangi manager wa.
Ni ngori. Ina depend na culture. Sasa ita take a lot of years ndio wase
Tukue woke, bado hatuko woke.
wakuja wakubali hiyo nini.
Kuvukiland mmekubalisha ama huko
Huko tumeikubalisha huko hivyo tunawaka kuwaka. Ai, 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 ai. Nimekaa na kimoja, hebu taasha after.
ulikuwa umekaa mna
Taingia sesh.
Thank you.
tukiseti after hapa.
After hapo hivi tuna nini huko hivyo. Huko hivyo imekubalika. Na
Lakini Kenya saizi iko na ability ya kufanya nini? Ya kuhandle, ku legalize ngwai.
Kama ime legalize TE.
oh, Kenya iko ni iende
Ah, Taisi the same.
Ati
legalization mdogo mdogo.
Taisi the same na nini?
Okay, wawezi ifanya Kenya yote once. Wachague ka county moja.
hata mimi nilikuwa nasema ma MCA tuseme wa Nairobi, si wako na si ni malawmaker, si wa pass law, wa pass bill na isainiwe na governor nini, county yetu si tuna setting tire either for medicine or for recreational.
Bas. Bas. Ni wai.
Unaona?
Haiwezi wekwa for recreational, wataweka for medicine.
For medicine. Bas.
Netherlands ni for recreational.
Bado tujafika nini ya Netherlands.
Sasa hivyo ndo itaenda ikienda mdogo mdogo sasa.
Iende mdogo mdogo kama Nairobi ni kaunti gani ndio tunaitambua na health?
Kama Nairobi hakuna drainage.
Man.
Mahosi bana.
Sasa
Ziko za drainage wase. Wa.
bana, yani hizo ndizo vitu zile important hata kuliko nini.
Man, kama jana nasikia kumenyesha, yani design ngori.
Nyesha. Mati zinajaa maji inafika nusu manze. Msee, kuna msee nimeona tu ametoka mat tu ana swim tu hivi na cruise hiyo side ingine.
Bila swimming skills bana ni ngori.
Bana, hebu niambie, alafu ni madhe ametoka mboka nini, ametoka labda marikiti, soko.
Lakini mbona imagine ni madhe, hata boys pia.
Yani ni ile ninja obvious labda inaweza swim.
Survival.
Si ndio? Lakini saa madhe, hebu niambie. Shio na wale wa madhe kutoka marikiti, mtu ako na kikiondo kibigi, yani already hata akitembea ana struggle juu amebeba kimzigo kibigi nini.
Nimecheki, ehe. Lakini mi saa zingine pia huwezi enda tu kumemhurumia juu. Najua hii mvua haijakam once ati huwa. Dalili ilikuwa nayo.
No, alikuwa ashasema.
Unaona mvua inaenda ikiongezeka, lakini wewe bado uko soko na mamizigo zako.
No.
Unaona hiyo pia ni kujitakia kiplani. Ukishacheki dalili unapaswa uanze kujipanga. Hata irifikange home alafu ikatae kunyesha.
Ngori tena inakamu pale Riverside ndio pamana choma. Si unaona nyinyi mko huko juu, mko OTC nini Marikiti. Sasa mshuke pale chini pale Odeon. Hapo si ndio floods ziko. Si unajua hapo ni kavali fulani.
Hapo floods zinajaa.
Kuzo yangu ananishow alifika yeye mtaa saa 9 asubuhi.
Aliswim.
Ilibidi agojee nini?
Agoje maji iishe ama.
Maji pungue pungue ama sijui sasa idu nini hata mimi yenyewe sijui.
Juu magari hazikuwa zinaenda.
Juu ndesi unaona ndio zimejaa. Mapaso na hata uzioni. Grogan obvious, hebu imagine Grogan.
But
Ni ngori. Lakini sasa nashangaa watu wana complain kwa nini na tuko na stadium.
Sai stadium. But iko sawa, tuko na stadium. At least tuko na infrastructure.
Juu hiyo unajua hiyo ndio the only thing yenye wanaongeleleanga yani. Tuko na stadium, tumefanya nini?
Stadium.
Unasikia shida ya Nairobi ati ni moja, garbage. Hiyo tu ndio wanashindanga wakipush garbage, garbage, garbage.
Na unemployment si shida.
Lakini drainage, hizo vitu zote waongelelei.
Drainage bado.
Sasa ona vile inatuhit. Sasa utasikia kuna nini imewekwa kando ya mabot kama vile walifanya 2024.
Ni do. Do za maboti.
Ndio za maboti kupitisha wazee.
Za kusumisha watu hadi Ngara.
Za kwenda aya, kuzo yako kingine hatachelewa, atakuwa kumedeployiwa bot.
Kuzi yangu,
Si ati nini.
Lakini yenyewe huka mna solution funny.
Pani.
Alafu unajua solution zao hazikuwagi permanent. Ni hapo hivyo.
Ni hapo tu alafu iishe.
Iishe alafu the next mvua mtu mwingine na solution nyingine hivyo. Waishingi yani wamekulia tu hivyo.
Juu niambie aje, hii kitu ilianza 2020, 2024.
Bana. Mvua.
Mvua, sawa.
Imekuwa ikinyesha hizi siku zote.
Hiyo January ikianza tu the same time tu, hii time ndio kunaanza kunyesha, sawa.
Oh, yeah. Oh, kuna flood nini?
Ni kitu wanajua, kuna hii mvua huka.
Na hiyo siku pia kulinyesha mbaya sana. 2025 ikakuja wakasema El Nino inakuja, hakukunyesha sana, sawa. Hiyo ndio time yenye wangefanya nini? Unajua saa zile inasemekananga
Choma nini sasa iko hot.
when a farmer is not in his farm, he's sharpening his tools.
But
Hey, hey, hey. Wah.
Yenyewe Grammy nimeona inakaa.
hivyo ndo wanadu.
Mimi hata nataka kusema ati strike the iron while it's hot.
Kuna zingine nini?
Kwa kuna zingine kali kali.
Kuna zingine.
Wasa.
So unaona, yani hiyo time ndio wangetumia, they had a whole year kutengeneza.
Drainage system.
Si ati mseme ati Nairobi River inataka reclamation au inaitwa nini. Lakini venye hiyo maji inafika hapo bado hamja solve hizi issues zenye zina affect hawa wasee wengine. Lakini kesho by kesho wasee watakuwa wamesahau. Ikishaisha.
Wamesahau, wame go back to normal. Wangoje hiyo mvua ingine.
Amnesia.
Saizi watu wanajifanya wamekasirika, lakini hatuhitaji sign nyingine. Zile sign zile mbaya zisha happen yani. Wasee waliuliwa nje ya parliament, hakuna kitu yenye itaikuwa kubwa kuliko hiyo yani. Sitaiona kitu kama yenye itakuwa kubwa
Bana, watoi.
Hapo hivyo Gen Z hapo na yenyewe.
kama hiyo.
Documentary ikatoka wakasema ati sijui wakaipoliticize.
Wakasema akaipoliticize mbaya sana. Sasa
Moment of silence bado.
Fallen soldiers. Mzee.
Lakini si uliniambia utamvotia bado.
nani? Joe.
Kuvotia nani?
Nijua ama niwe nani alikuwa amesema tu.
Labda Joe.
Anavotia nani?
Si mtukufu rais.
We z.
Ushachukua kura kwanza?
Mi niko nayo.
Oh, iko?
Kuaga nayo.
Iko?
Joe nani alisema
Hii Mwero kuna hii mpya.
Kuna hii mwero.
haezi vote?
Kuna hii mpya.
Nani alisema hawezi vote?
Links alisema haezi vote.
Nani?
Mimi nilisema siwezi vote.
Vote yake imati.
Wa inamata man. Unajua tungeingisha hadi Wajackoyah ndani. Lakini sasa watu wengi walisema haimati. Mzee alikaa namba 3 bana.
Wajackoyah.
Si ndio?
Si ilikuwa out of 3.
Hapana.
Ilikuwa out of four.
Kulikuwa na wengine kama saba.
Ilikuwa out of four, ilikuwa four.
Kulikuwa 7 wewe.
Ilikuwa 4.
Kulikuwa watu kadhaa.
4 tu.
Buda.
Walikuwa wanne hadi ilikuwa out of three.
Eh.
Ilikuwa alifikisha hata kura so mi
Alishinda hadi father Bishop.
alishinda bishop. Mi kwanza wase wa church ndio sipendangi kusikia wakicomplain.
Eh. Na Abdida.
Juzi kulikuwa na bishop hapo.
Na kila msee ni wa kanisa, alafu hamkuchagua.
Eh.
Hawakumwekea eh.
Yani mnaweza sikuna kama Jose si alivotia Ruto eh.
Walai.
Si ndio?
Wa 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 wa. Mimi sikuvotea msee. Mimi
You're part of the problem.
Uliwekea nani? Baba.
niliekeleanga Wajackoyah hapana.
Oh.
Hey, you are part of 100,000.
Eh, walifika kaso.
Mem. Eh, alifika so.
Walifika so.
Eh, mlijaribu.
Jaribu. Mimi mzee
Ati mlikam namba 3. Sasa nyinyi
alisema kitu yenye kwangu ina make sense, unaona?
hamkupeleka makesi kotini mmeibiwa nini?
Hatukupeleka, tulikubali kushindwa.
Rastaman is a peaceful man.
Ya basi. You guy.
Next season
Next season akirudi ni yeye yeye tena.
bana, next season Wajackoyah, acha niseme Wajackoyah akirudi kwa debe live hadi mimi nachukua.
Hey, chukua kura.
Alikuwa na plan at least realistic.
Kuwa na plan. Aingia kuja aifanye ikuwe true, kwani kwa nini? Hata yeye apate chance.
Hizi ndizo the same policies zenye hawa wase wanapushingi tangu. Bado ule msee mwenye atakuja hii time kwa manifesto yake atasema vitu zilisemwa 30 years ago na zijai implementiwa.
Manze.
Akuje tena ingie, yani itakuwa the same same thing. Lakini unajua niliona shida inakuanga hatusikizangi. Yani kuna wasee wenye kuna hii nini inaitwa sijui ni Socrates and inaitwa Socrates and Hippocrates ama inaitwa nini? Sijui inakuanga law fulani hapo. Yani kwa community ni ngori, inaitwa nini? Hii democracy inakuanga ngori juu ya kitu moja. Wase informed na wase hawako informed, watu hawako informed wanafanya decision yenye ina affect hadi wase wenye wako informed. Unaona? Na obviously ni bad decision. Wase wenye wako informed wanajua hii kitu si fiti, watajaribu kuambia wase wengine hii si fiti, lakini hawa wase informed juu wenye wako informed juu ndio wengi wata make a wrong decision yenye ita affect hadi hawa wase wako informed.
Hawa wengine.
So walikuwa nasema country inafaa kuachiwa ama laws ama rules zinafaa kuachiwa wase wenye wako informed waende wa vote, ama watu wenye wako wanajua ni nini ina happen, yani wanaenda wana make hizo decisions zenye zina affect the whole country.
Ah.
Juu kama saa hizi obviously kuna wase wenye waliongelelea hii mambo 20, before 2022, before hii government ingie, kuna wase walikuja wakasema huyu msee si mfiti juu hivi na hivi na hivi ni hivi, according to statistics inaonyesha hivi hivi ndo kutakuwa. Kuna wase wenye walikuwa wamepredict by kuangalia tu past, washa predict venye future itakuwa, na mostly inakuanga tu ni ukweli, ita happen hivyo, kuna chances zenye ita happen ikiwa hivyo, lakini juu tuna making decisions emotionally,
Yeah, emotionally na kubebwa na hype.
inakuja inatu juu shida hata si ati wao ati waliingia hapo, shida ni sisi tuliamini ati watabadilika. Hiyo ndo ngori tu.
Kama huo bishop alikuwa na tax reforms mzuri sana. Sijui PAYE alikuwa kate half, sijui VAT alikuwa do nini. Wajackoyah alikuwa anaelezea venye hizi ma irrigation scheme mingi tuko nazo zina grow crops zenye ni hazi make profit yenye ngwai inaweza make. Unaona? Hizi irrigation schemes tuko nazo, hata asemi ati ngwai ati kila farmer agrow. Ah ah. Si kuna ma irrigation schemes za gava, Bura, sijui Galana Kulalu, sijui Mwea Tebere, tuwekeni ngwai hapo.
License. Kweli.
Tu export hii shit.
Bas.
Tuone venye tuta make do.
Wase wapewe license za kugrow.
Eh, vitu kama hizo. Asemi hata ati ivutwe kwa barabara.
Aseme hivyo by the way. Watu waliitake vibaya.
Lakini sasa inarushwa, akisharushiwa ule ni mtu wa bangi, ule ni mtu wa bangi, ule nini nini nini.
Huyu mwenye wasee wanachagua zile vitu 90% ya zile vitu walisema atadu.
Hajadu.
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 Anadu zile vitu zenye ni kama vile tu nimesema saizi the only thing yenye wasee wako proud of ni stadium.
Study.
Tuko na stadium, tuko na sijui nini.
Tuko na stadium.
Saizi kuna shule zingine bado hazijamalizika bana.
Mahosi.
Mahosi ndo hizo.
Ziliacha
Kama hiyo Vampire Diaries ya nani ya Morara ilikuwa inakupea tu pressure, unaona enyewe hizi vitu zote zina happeningi, hatuoni kama ni kitu kubwa.
Na Morara, eh. Alafu mkamcancel. Si ni same tu nayo watu informed.
Ah.
Si watu walimcancel.
hivyo tu teketeke.
Hivyo tu.
Man.
Ngori.
King Joe rada.
Mpeleke nayo G.
Hapa kuna siku watu tumewauliza personal wants na personal dreams zao. Gatheru yeye alisema crush wake kwanza ni Mungai Eve.
Usichukulie kila kitu serious.
Sasa wewe crush wako ni nani? Celebrity crush? Dream vacation na dream car
Dream vacation na dream car.
na celebrity crush.
Umesema personal.
Hizi sasa ni zenye wewe, hizi ni wewe zako sasa unatuambia.
Si ndio? Sasa ni zangu tu hivi. Wanasemangu ukitaka zikam true, nyamaza hadi zikam true.
Ni zako zako.
Si tuseme tuambie ya uongo basi. Ukisema ya uongo bado itakuwa imekaribia ukweli.
Walai hapana.
Acha hizo, unaogopa nini?
Ah, mimi crush wangu si ni mama.
Oh mama, hiyo ni kale.
Big up.
My dream yangu ni nione watu wangu manzi wamegrow, wamekuwa watu wako na kichwa kwa hii society.
Sikoti una learn.
Relax.
Dream vacation.
Yeah, dream vacation. Ah, we. Ni bora tu niko na family, hiyo niko vacation already. Kuwa na fam.
Kofiti.
Uko fiti.
Niko fit tu hiyo.
Hapo sawa.
Uko mdeep sana. Dream car
Dream car, si ni SRT obviously.
Bana.
SRT.
Oh.
Hiyo ni gani? Ngoja. Hiyo ni gani?
Mjose ataigoogle aiweke hapo kwa video, itatokelezea hapa SRT.
Acha nitaigoogle tu hadi nijionee hapa hivi.
SRT ni Audi.
Hapana.
Kwanza niliona kuna ki Lamborghini Urus iko Nairobi man.
Ile Lamborghini nini?
Mjini kuna msee ako na hiyo.
Bwana James Geshoro West.
Wow.
Na obviously si yeye pekee. Kuna wase wengine wawili ama watatu wenye maybe wako nayo.
Naona Kenya kuna kuwaga na magari we. Kuna msee fulani sijui anakuaga wapi jiji, ana spot magari, ana record record hivi.
Pale Kilimani.
Hapa
Si hizo ndio utapata sasa huko.
wasema ndaye wako nazo. Kuna watu wana live the dream. Afu Kenya. Kenya ni kufiti sana ukiwa na do.
Sana.
Ah, yeah, best place.
Yaani kuna another life kuliko yenye tunaishingi, yani unaona unafikirianga ati hizi magari haziko Kenya. Oh, kuna wasee, kila msee ni kama yani wanapitia the same struggles as you. Wapi? Kuna msee nilikuwa
SRT ni Chrysler, kumbe pia Dodge kuna Dodge Charger yenye ni SRT.
ni Chrysler.
Si ndio? Hapana, ni Charger, ni Dodge.
Formerly ndio ilikuwa inaitangwa Chrysler. Ni Charger.
Charger.
Kicharger bana yenyewe siku zote.
Demon.
Dodge, na dai Dodge Charger.
Dodge Charger. Hiyo ndio SRT sasa. Rada safi.
Ngori.
Inakuanga na mwili ingine hapo manly hiyo gari. Yaani inakaa tu aggressive.
Bana.
Kwale Mazda ina manly nini?
Mazda.
Mazda gani Demio ama?
Najua Mazda ati Demio. Mazda Demio pia ni
Mazda iko na nini mingi ujue.
kuna CX-5.
Labda hizi ma RX hizi.
CX-5 ni ya nini?
Ni ya wamama hiyo.
Nini za
Ski.
Hiyo ni ile nishaisikia kwa Kiss nani akiongelea, sijui ni nani akisema ati venye ati kuna hii sasa hawa mams wametokea. Zao ni ma CX-5.
Ma CX-5 wameachana na Harrier.
65. Bana.
Hari unaona nika uniambia ati dream car yako ni Harrier.
Au.
Wow.
Ngori.
Ngori sana.
Lakini bado hizo ni stereotypes tu yani.
Hata kama.
Gari si gari.
Hata kama.
Lakini kuna ile wanakuaga tu ukikuwa mama hivi, we gari tu unaweza ni hii.
Lakini ukipewa CX-5 leo.
Unaona yenyewe ni hii. Basi.
Lakini hufai kuwa na mamzana gari.
Bana.
Hiyo ni rule.
Na pia unasikia wakikuteka ni ati mnapatana huko kwa petrol station.
Anakuambia atakujia.
Anakujazia full tank. Wewe pia wewe si ati utakuwa tu uko ni mango unakula huko Kuvuki Land.
Si atakuwa kirai.
Alafu ati unategemea utekwe ni wakikuteka ati ni mnapatana nao peti.
Si lazima.
Unaona ukijaza yako ukiweka kanini kako ka SRT kako ka 1967 yako hapo hivyo anadai aje?
Lakini nani amekupea? Kuna Harrier.
Anadai aje jazie hiyo ninja full tank.
Ya kuna hari hapo.
Na huo attendant anakuletea namba ya huo madam, cheki ile madam amesema nikujazie full tank. Ndio hii namba yake.
Nikuulize, ukatekwa na mama wa Hari unaweza kubali? Scotty.
Namtolea ngoma kama Jimmy Gait.
Hao ni kume muhadhara. Muhadhara yenyewe.
Itakuwa ngumu.
Ni ngumu lakini wa.
Ai, aje wewe si unaangalia end goal.
End goal ni gani?
Ai.
Ni gani end goal?
Same same end goal, msichana akiendea mbaba.
Gani? Do.
Sikutoka kwa block.
Block.
Yeye anakuambia tu wewe kazi yako tu pale hivyo ni moja. One job. Basi.
Na huu nini nje ya nani?
Nani huyo?
Ya huu anaitangwa nani? Ule Lilian Muli mwingine, anaitangwa nani huyu mwingine?
Lilian Muli.
Huyu mwingine sasa.
Gani?
Nani sasa?
Anaitangwa nani? Chalo, Betty Kyallo.
Oh, Betty Kyallo.
Teacher.
Hao nao sasa. Hao ni mamas na ninja ama ni?
Hao ni mama sasa.
Ah, nasikia fiti tu yani.
Oh, anasikia vipi?
Hao si ni mapenzi yani ile legit.
Unafikiria
Kumbe huyu ni show. Wewe bado hujajibu.
Ah, yeah, no going.
Going or no going? Ai, why like this?
No like.
ati no like.
No like.
Wasema mamas ni ngori.
Ni ngori man juu wa.
Juu ego yako itabrusiwa ama rada.
Sasa nini? Ni juu ya venye watu watakuangalia ama ni wewe hutaki ama ni watu hutaki wakuone design fulani?
Hata si ni mimi, hata ni mimi mwenyewe, mimi naona mimi mwenyewe itani hurt.
Juu ni misogynist.
Mimi mwenyewe.
Aje. Haizi kuchoma.
Hiyo kitu inakuwa ukweli by the way. Hiyo
Hiyo ya kuchoma inaweza aya.
Kuchomwa aje?
Ujarada hiyo line.
Kuchoa goja, kuchomwa ni STD ama?
Hapana. Kwa kuwa certain age na uende uengage na mtu mwenye ako certain age older than you. Aya atakuchoma hiyo kitu. Ile joto iko hapo bro.
Acha uji. Leo tuko explicit sana. What?
Inakuwa hiyo kitu inakuwa ukweli. Sisi taka kuwa more in detail. Mimi nimeona msee amechoma, si mimi nilichoma.
Go, kuwa tu in detail.
Uliolea kwani wewe ni daktari nini ama
Go.
Hapana, alikuwa kuzoea mimi.
Uliona aje?
gynecologist?
Uli gynecologist ama ninja? Uliona aje?
Ni kuzoea mimi.
Sasa kuchomwa ni aje?
Alikuja kuseek advice ama rada after shughuli.
After shughuli manze, anatuonesha kirea venye inakaa.
Alionyesha, acha ujinga.
Si ndio? Atuoneshe juu sana shindwa atadu nini, ataambia nani?
Hizi mbao tena ama.
Ni kubado buda.
Didi zetu sasa hizi mbao tena.
Kambao but not very soon.
No coming.
Unaenda kwanza sasa ku heal process.
Sali hila aje.
Ukae tu hivyo tu mapauda mapauda buda.
Madidi.
Hadi madedi.
Ni kubado.
Mababy powder.
Piga powder tu.
Ai ni ngori hivyo.
Ni ngori hivyo.
Wote umesikia. Jose.
Jose, kwa nini unaona kichomwa na mtu? Hapana, hiyo inakuanga lakini ni ngumu happen sasa kwa wasee sisi, vijana wadogo hivi sasa hao ndo wako
Kwa hivyo hadi bro meje.
From age, born from age.
Kwa hivyo Pasari Sakiti niende tu nayo.
Iwe ishia nayo, anguka nayo huko chonjo.
No, moms ni ngori.
Acha ninunue gari basi tupatane petrol station eh.
Patana station ama kwa super.
Unaona kwa super.
Super gani hivi?
Unaenda hizi super big, Quickmart.
Quickmart. Ah, lakini Quickmart ishakuwa local.
Quickmart.
Imekuwa local Quickmart.
Labda uko sasa ni gani saa hizi?
Sasa ni Quickmart na Naivas sasa.
The Hub Karen.
Ni Carrefour.
Ama Carrefour, unaenda huko.
Carrefour, bana.
Kwa mama hivi, si nini?
Kwa mall hivi.
Kwa mall huko hivyo. Unaenda section ya section.
Section gani pia lazima section ujue.
Unaenda mahali wanauza chakula za dogi ama chakula za pusi. Unaona hiyo section iendangu na watu wengi.
Ah, hapo ndipo you know ball.
Hawakukupea kingdom bure, ati you know ball.
Ajua si kila mtu anabaia pusi na dogi food super.
Sawa. So hiyo ndio side.
Hiyo ndo side.
Enyewe si dogi zetu tunaendanga kwa butchery ikifungwa.
Bana.
Pale kifungu unamuuliza rada.
Ikifungwa ndio unaingia, rada niko na chwani.
Niekee, unaenda kwa base ya soup, hizo mamifupa zimebaki pale.
Sasa hapo unaenda kujifanya unanunua nini?
Kumbe tu hapo unachukua kigunia cha chakula nini hapo hivyo, mnaongea.
Si utarudisha tu bado. Wewe na unataka upango hadi wapi? Unasema nini sasa tuseme amekuapproach? Una keep calm.
Hapo hapa sasa ni wewe kwanza ndo unataka.
Unamuuliza ako na nini gani, breed gani?
Unamuuliza nini gani ako na breed gani.
Au break gani?
Rottweiler ama German.
Sasa hapo hivyo mshakuwa na kitu in common direct. Juu nyi wote mko hapo kwa pets zenyu.
Sasa hiyo unaenda kutafuta pet.
Bosco yako ndo unaitanga pet.
Na wewe si uko karibu kuwa pet.
Bosco.
Basi hata wewe pia unataka kuwa pet sasa.
Yenyewe mimi niko na kirotola bana.
Hapana, umwambie uko nayo.
6 months.
Lazima ukuwe chini yake. Unamwambia umetumwa na mdosi wako.
Oh.
Usijifanye mko ligi moja. Mwambie mimi nimetumwa hii inakuanga ya mdosi. Oh, uko na mdosi?
Bana.
Hata mimi zangu unaweza kuja uniangalilie. Enda ukisonga.
Mimi ni vet hata.
Unachukua namba.
Nachukua na
Shajibu.
ajibu hapo hivyo.
Sasa nini text mtakuwa mnaongelelea mambo ya dogi ya marada.
Sasa mtakuanga na hizi matext yenyewe zenye mtu hutumiana na manzi yake.
Hapana, si unajua zenyu sasa zinakuwaga specific. Direct to the point.
I loved your face.
Unakaa fit, unakaa kwa mtamu. Direct. Hawa watu watakagi hivi.
Watu hawapendi dire.
Hapa hawa wanataka direct. Hawa washafanya hii ya kwenda hivi wamechoka.
Unadai tu ingie ingie.
Direct.
Vukiland mko na hizo form bado?
Hizo form hakuna pale hivyo tunangojanga, si nile kushow tu age ni gani.
Oh, yeah.
Never not everything we say ni ukweli.
Haya hapa ni tusema tukianza ni opinions tu, hakuna artifacts tunasema hapa nini.
Ni opinions.
Bana.
Hapa hivi ukatusikiza sana unaweza potea. Na pia unaweza pata njia. Sikupotea pekee.
Bana. Sasa tumekuwa na tradition hapa ya kupeana mapilipili.
Ziko wapi? Mi napenda pilipili msee. Kwanza sasa hivi mkanipea nasikia nadai pilipili. Ziko?
Vile unajua hakuna.
Sadly, yeah.
Vile unajua hakuna.
Sadly a human was hurt.
Ay, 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 ay.
Our fellow here
Alikuwa man down.
bana aliundergo si mmekuwa kuna
Au.
Msianze drama.
episode 2, kuna iko in record, anapoa pilipili anaenda dakika 5 kwanza nje kushawa ama sijui ni kukunywa maji ama sijui ni kudu nini, unaona
Msianze drama.
Kwenda kuipoesha.
bana. Sasa kuna ilibidi tu nini tu cancel hiyo kitu, lakini sasa ni ma press ups.
Press ups.
Hii ni for healthy, hii ni for your own health, for your own good health. Unaona? Sasa sijui kama hizi kamenje zitaweza kurekod mzee akidua hapo hivi press ups, sijui kutakuwaje.
Mbona umesema press ups? Umefikiria tu sahi ama ni kitu ulikushachora?
Huwezi jua.
Kama nje zitaona kweli.
Kamenje zitaona?
Kazi hizi ona chini.
Hesabu tu bado. Sisi tuko hapa. Tuharakisha sawa.
Wow. Hakuna option tuchague press ups ama hii ama hii. Ni tu we
Hatuwezi, uliona human was hurt, hawezi pigana makofi wewe.
power slap. Wewe kwanza big up spot amerudi manze.
Bana
Wewe
Bana bana.
yamepona nini? Bana.
big up manze.
Lakini mlikika mano is down.
Ay, ay, ay.
Wala.
Hapana.
Jamani, nilishangaa, form.
Unajua nilikuwa nimezua huyu msee alafu nilikuwa nimemeza kitu kama akaniuliza, You taking daru?" Nikamwambia no.
Sasa nilikuwa nimeona mambo imeharibika sasa.
Sasa alikuwa nadhania hata wewe hiyo ndo umewahi ndo maana uko hivi.
Si hadi mimi alikuwa ameniuliza huyo jango. Mlikuwa no taking. Hadi John kimuita alikuwa anasema ati tumekata.
Ajui ni pilipili man.
Mwambie kama mmekata kitu hadi msiende hosi, nashangaa.
Juu inakuanga mbaya.
Inakuanga ambao unaendanga tu kama nini ishafanyiwa nini.
No taking.
Unaona kaa kuna wale maboys pia walikuwaga wamekata karibu yangu na tumbo. Ilibidi wameenda hosi, wameleta shida nini nini. Wameenda wamejulikana mayeast ndio imejaa kwa tumbo. Watu wa food wanaulizwa, yeast
Wangesema wao ni Wayahudi.
Kwani mna
nini? Wale wanasema hadi hatupikagi kitu na yeast.
Wangesema hao ni Wayahudi. Aziongeza is mimi ni Myahudi bana, hii ni holy food.
Unleavened bread.
Tunaweka stopwatch bana. 20 seconds. 15 seconds. Tunaanza na Joe. Sijui ama ni hizo para utatoa ama ni mamiwani utatoa juu ya hizi press ups. In 15 seconds, taja capital city tano za hizi countries ziko Gulf. Shaanza.
Riyadh, Doha, Tehran.
Time ishaisha.
Time ishaisha.
Time ishaisha. Tehran hata iko Gulf kweli? Tehran ni Persia. Huko ni Iran.
Ni Iran. Si Gulf.
Huko ni Persia, huko si Gulf. 3.65.
Mm.
Fair play bana. Press up 22.
Ifao.
Si ni kifao tu, hadi kifao, hadi kifao.
Kifao.
Twende. Fair play bana. Thank you for coming.
Napigia wapi?
Si hapa tu ndio pazuri tu tutaona tuhesabu.
Niacha kichwa pekee wapi? Hii side ama hii side?
Wewe ndio mjanja. Jikil.
Fika chini, fika chini, fika chini. Very nice. Lakini afiki chini. Hii ni sawa tu.
Ya mwisho. Nice one. Know your maps bana. Gatheru, same question. In 15 seconds, taja capital city tano ya countries ziko Gulf.
Doha, Riyadh, Oman.
Man si capital city.
Ile.
Nimetaja zenye nimetaja. Ungekuwa ukifikiria hiyo time.
Ge.
Sawa.
Umeenda 16 seconds.
Fika down, fika down.
Hey, hey.
Ai,
We.
Kuna Doha, Riyadh, Muscat, Oman.
Ya Kuwait kunaitwaje?
Kuwait ni Kuwait bado.
Ah.
Ingine moja. Twende, twende, twende.
Twende.
yaani mnaangalianga tu human was that sasa.
Sasa hii ni for your own health, yani sasa hii.
Simama tu.
Lakini mbao ni mingi bana.
Acha hizo.
Ufiki chini pia.
16.
Big up, big up, big up, big up.
Nice one. Big up, big up, big up.
Woo.
Zingine.
It's been a minute.
Sasa capital citizen.
And it's been a minute. Hey, majamaa, thank you for tuning in.
Wewe tukuulizi.
Any last words? Unataka kuniuliza?
Bana, si anafaa kuulizwa.
Hata wewe pia lazima upewe opportunity ya kupiga hiyo exercise.
Si niulize basi.
Bana, uliza.
Wewe tutakuuliza, ikuwe tu kama capital city bado.
Ah, muulize swali lingine yenye hawezi jibu.
Do your thing.
Swali tu ingine.
Where is Kuvukiland?
Acha ujinga.
Kitu rahisi but tricky, si ndio?
Seconds unanipea time?
Hizo tu zenye umetupea hata wewe.
15 seconds.
Scotty nisaidie hapa hivi.
Ah, si umuulize.
Buda, nitakuuliza nini tricky? Hebu tuambie types za
Bado hajakaa his breath.
eh? Niambie gari types tano huko karibu na Taima
Ati types tano?
za make ya nini?
German.
Bana, si German.
Za mekia?
Ambie German.
Hiyo ni rahisi, atapata zote.
Goja, zati za mekia?
Make ya gari inaitwa Lamborghini. Five types of Lamborghini.
Twende.
Twende.
Veron,
Ehe.
Urus, Yaris.
Hiyo ni Toyota.
Hiyo Toyota unaongelea.
Ni Toyota.
Ndo hiyo tu yani.
Acha ujinga. Mimi najua tu Veron na hiyo Urus niliona jana.
Wow. Twende, twende.
God.
Tunaona kama amekuja na hii kitu.
Twende. 20.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Hii noma man. Tumalize show.
Tumalize show.
Any last words, Joe?
Last words nasema look out for Stars 2. Kuna mangoma zinakam.
Bana, we up next.
Very soon, very soon tunaanza kuzirelease na zote tuna work hard zikam na visuals. Unajua tumezoea kurelease release hivi maaudio. So tuna work hard zikam na mavisual tayari ziko pale, ziko laid down. Timing tu.
Bana,
Big up. Nadheru.
bana, big up Joe, big up Kuvuki Land. Mko well represented.
Yeah.
Bana Joe.
Next time kuja na Supreme Leader.
Eh.
Atuambie venye leadership yako inaendelea huko, lakini otherwise bana, gratitude.
Bana. Hata mimi nitasema tu hivyo, peace and love. Big up Joe. Thank you for coming. Tupatane tena.
Thank you for having me, guys.
Episode 58. Ndio siku ingine.
Bana, kismat.
Yeah man.